Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Tiffah unashindana na watoto Zuchu kweli? Njoo bana.
Ama kweli Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu na hilo linajiweka wazi kabisa hivi sasa, sio kama mwanzo ambavyo wengi walikuwa wanayadauti mapenzi ya Diamond Platnumz kwa Zuchu, lakini sasa hizi imekuwa vice versa. Design fulani kama Zuchu hatumii nguvu kabisa, yani Diamond Platnumz mwenyewe anajimaliza mzima mzima. Hiyo ni video ya siku ambayo Diamond Platnumz alitoka out na Tiffah na Nillan, lakini pia alikuwa na Zuchu na Zuchu akawa anaogopa kumshika nyoka, so Diamond Platnumz akawa anamuita kwa kumtania akimwambia yani anazidiwa mpaka na kina Tiffah watoto wadogo na issue kama hizo. Ni katika hali ya kudekezana kimahaba tu, lakini hiyo video imekwenda viral zaidi leo na watu kwenye mitandao ya kijamii wanaizungumzia sana, wakimpamba Diamond Platnumz kwamba ni mtu fulani hivi ambaye akipenda anakufanya uone dunia yote unaimiliki wewe. Juma Lokole amekuwa moja kati ya watu ambao wamefurahia sana kuona kila kinachoendelea kwa Zuchu na Diamond Platnumz, na anadai hii ndo size ya Diamond Platnumz na hakuwahi kabisa kupata mwanamke type ama size yake, ndiyo maana anaonekana kuwa very comfortable na anajisikia raha kila anapokuwa na Zuchu. Lakini pia video mbalimbali za wakati wanashuti ngoma ya Utaniua zimeendelea kunogesha chachu ya hili penzi, wengi wakiamini ile ngoma iliwafanya wakazidi kuwa karibu, na ndio maana hata wakati wa kushuti chemistry yao ilionekana kubamba kinoma noma. Una lipi la kusema kwenye hili huba la Bwana Simba na Zuchu? Tafadhali liandike hapo kwenye comment section, nikupe ahadi nitapitia hapo kuweza kulisikia ambalo wewe utaniambia kwenye hii issue. Tafadhali pia endelea kuichagua Magic World TV, fanya kusubscribe, like, comment, tafadhali pia share, walike wengine kwa wingi sana waje hapa kujumuika na sisi kwa pamoja tuweze kuyajua mengi yanayotokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa naomba tu nikwambie sina la ziada zaidi, nikutakie siku njema na kupenda na kuthamini, na pia kwa heri.